Hivi unaongea maneno kwa sababu unajua mtoto sawa kwako?
Hebu ngoja, hebu sogea. Sogea kwanza. Wezai.
Sasa mwisho hospitali.
Zai. Hebu ngoja basi. Hebu tulia sasa, ulipo tipo ukakulia ndio wote wote.
Mwisho hospitali jamani mwanangu.
Zai. Hebu ngoja kwanza. Yaani tipo ukakulia. Andikwa chini hika vitu vya hatari hivi.
Mimi imani yangu imekufa. Ila tuachane na hayo yote. Mimi acha nikaendelee na shughuli zangu zingine.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Lakini au basi.
Daktari. Daktari, msaada, mtoto anaumwa huyu. Tena mtoto anaunguza kweli. Yaani amebuka kuchemka hatari.
Nimejaribu kumpima pale mtoto, nimegundua hana tatizo lolote lile. Japokuwa natakiwa mkae kwa uangalifu, mkae karibu naye apate upendo wa baba na mama. Nimemwandikia sindano na dripu ya chakula. Kwa hiyo natakiwa mkae kwa uangalifu sana.
Daktari, sisi tumekuelewa. Tena tumekuelewa vizuri. Unapilikana. Lakini yote kwa yote mama Zai. Yaani daktari ameshindwa kunyooka tu. Mtoto anataka uangalizi mkubwa.
Kuna mtoto mimi simwangalii. Simetokea tu ghafla Bazai.
Zai amekonda uso mwili wake bwana, mtoto amekonda huyo.
Kwa hiyo nataka kumaanisha huyu mtoto simlishi au?
Zai amekonda bwana. Wewe uone mtoto kwamba wewe unataka kubisha sasa tuanze
Kwa hiyo nataka kumaanisha mimi mtoto simlishi.
Jamani, jamani, hii ni hospitali.
kubishana.
Kwa hiyo sio sehemu ya kuwa napigizana kelele. Mnaweza mkatoka pale nje mkaenda kuongea mambo yenu.
Hello.
Sawa dokta.
Tena njoo usinyongee nyongee tena njoo ukawanyonge tena mama nu.
Hebu acha maneno yako basi tuondoke.
Kulandana.
Baba, dada ameanguka. Kaanguka, fumbue macho. Mama amempeleka hospitali. Naogopa.
Naomba nenda kakae pale nisubiri. Mimi niende hospitali nikaangalie nini kinaendelea. Sawa?
Sawa baba.
Usitoke. Ushanielewa?
Mm.
Hata sijui upoje wewe. Hebu muangalia wale kule walivyopendana. Wewe umekaa hapo kwa biza na simu yako. Mimi hapo mkiwa hata unijali hata kidogo. Sijui hata ukoje wewe. Hivi kumbe hata unisalimie hata kidogo. Yaani uonyeshe hata upendo kweli kabisa.
Mke wangu, mbona unaongea hivyo hapa hospitali? Unaongea hivyo watu wote wajue kwamba mimi sikupendi. Hayo mambo mengine tufanyie nyumbani, tumalizie nyumbani. Sawa, nataka nikupende hivi.
Nataka na mimi unipetipeti kama wenzetu pale anavyompetipeti mwenzio. Mke anapetipeti, anamjali. Wewe unamjali kwa kipi?
Ah, sawa. Kama tatizo ni hilo basi.
Hem, toa mkono wako huko. Wewe unanitia joto tu. Kwa hiyo nilivyokuambia uniache kweli ndio umeniacha kweli.
Sasa mke wangu, mimi ulitaka nifanye hivi.
Hivyo kumbe unajielewi kabisa wewe. Mwanaume mwenyewe hujui hata mahaba. Wala kidube mwenzio anavyocharaza mahaba pale. Oh, kwa kipi? Kwa mahaba gani unanipa? Hata kunibembeleza unibembelezi. Kunifariji hujui. Hujui kama ana kazi, yaani hujui kama ana hali gani hapa. Yaani wewe.
Basi mke wangu. Hebu hayo yaishe. Yaishe hayo.
Bwana nishika mwenyewe. Kwa mtoto muone.
Basi naye tayari nishamkamata.